Mhubiri wa kanisa la AIPCA kutoka eneo la Kibirichia, kaunti ya Meru, alidai kwa mamake alifariki ili aweze kurithi kipande cha ardhi. Kulingana na dadake wa kambo, kabla babao kufariki aligawa shamba kwa wake wawili, na wamekuwa wakiishi katika shamba hili kwa zaidi ya miaka 9 hadi pale walipofurushwa.
Aliilwa ni baba yake, hii shamba ni yako na title hii ni yako. Alimletea title, akachukua uso wake akalingania na wake, akamwambia hii shamba yako ni yako mwanokwa.
Wazee wakaketi kwetu kama mara tano hivi, na ndugu yangu akakataa vyenye aliambiwa na wazee. Sasa anatuambia kabla mwezi wa 8 ufike tuame kwake, atang'oa hizi manyumba atupe kwa barabara.
Inaaminika kuwa David Mwiti aliwasilisha stakabadhi bandia mbele ya mahakama kuu ya Meru akidai kuwa yeye pekee ndiye yuko hai katika familia yao.
Yeye ndiye aliashiwa shamba na baba yake, akasema yeye hana ndugu wengine ama sister wengine, ni yeye peke yake. Akasema hata mama yake aliaga na ako hai, na mama yangu na ndugu yangu ambaye aliaga.
Kulingana na chifu wa eneo hilo, kesi hii ingekuwa rahisi kutatua kama mahakama kuu ingeitisha cheti cha kuthibitisha kuwa jamaa zake walifariki. Familia hii inataka wizara ya ardhi ingilie kati na kutatua mzozo huu. Kwa sasa waumini wa kanisa la AIPCA wamemkataa mhubiri huyo kushiriki katika kanisa hilo. Ruth Munyi, QTV.